الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujumuisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kutekeleza ibada ya salati aljumaa. Tumuomba kama alivyotuwezesha kujumuika katika ibada kama hii atutakabalie na tutakabalie na ibada zingine zote, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Tukiwa tupo katika mwezi wa Safar, mwezi wa pili katika miezi ya mwaka wa Hijiria unaokuja baada ya mwezi mtukufu wa Muharram. Tukirudi katika tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kuna matokeo mbalimbali ambayo kwamba tunayapata yaliyotokea katika masiku kama haya, na umma ambao kwamba upo mbali na tarehe yake, umma ambao kwamba haujui historia yake ni umma dhaifu. Kila umma unajifakhiri na rijalat wake, mabwana ambao kwamba wameitetea na mabwana ambao kwamba wameweka historia na kukumbushana matukio makubwa makubwa ambayo kwamba yamepatikana katika tarehe yao. Tunaishi katika zama ambazo kwamba umma umewekwa mbali kabisa na tarehe yake. Kila mmoja anajua kama tuko katika mwezi wa 9 mwaka wa 2021, lakini la kusikitisha, pengine kuna wengi ambao kwamba wamejua tuko katika mwezi wa Safar baada ya kuutaja, na pengine wengine hatujui hata mwaka huu ni mwaka wangapi katika mwaka wa Hijiria. Umma umeshughulishwa na tarikhi za wengine, watu wakajua kuhusu al-hurub al-alamiya, anakueleza kuhusu First na Second World War na yote ambayo kwamba yamepatikana ndani, lakini lau utamuuliza kuhusu Ghazwatu Badr ama Ghazwatu Uhud hajui. Umma unamtambua pengine Vasco da Gama na kina Alexander Makdoni na wengine katika watu ambao kwamba wamepita katika tarikh, lakini pengine hawamjui Khalid ibn al-Walid wala Umar ibn Abdul Aziz wala Salahuddin al-Ayyubi wala Nuruddin al-Zinki na wengine wengi katika mijana dume ambayo kwamba imetuinua kichwa katika tarikhi yetu ya Kiislamu. Ni hali ya kusikitisha, lakini lisodirikiwa lote haliwachwi lote. Haina maana ikiwa umma umeghafilika na yote hayo basi wasikumbushwe wala yasizungumzwe haya. La, kuna haja ya kuyataja na kuyazungumza, na ndio ulikuwa mwenendo wa as-salafu salih, wema waliotangulia ridwanullahi alaihim ajma'in. Ukirudi kwa al-Imam al-Khatib al-Baghdadi katika kitabu chake Al-Jami' li akhlaqi ar-rawi wa adabi as-sami', anapokea kutoka kwa al-Imam az-Zuhri, moja katika mabwana wakubwa wa salaf, al-Imam Ibn Shihab az-Zuhri anasema fi ilmi al-maghazi ilmu ad-dunya wal akhirah. Asema katika ilmu ya maghazi kuna elimu ya dunia na akhira. Taban kuna al-ulum an-nabawiyya, kuna ilmu ambazo kwamba zimefungamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo ni muhimu Muislamu kuzijua ili apate kumtambua mtume wake, apate kumuiga. Nazo ni nyingi, ikiwemo ilmu al-fadail na ilmu al-khasais na ilmu al-shamail na ilmu al-maghazi na zinginezo katika ulum. Moja katika hizo ni ilmu al-maghazi. Ilmu al-maghazi ni ilmu gani? Ambayo kwamba Ibn Shihab az-Zuhri anatuambia ilmu kama hiyo ndio elimu ya dunia na akhera. Ilmu al-maghazi ni kujua ghazawat za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wa saraya, kujua mapambano ambayo kwamba amepambana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na tarehe yake ya kijeshi na mafunzo mingi ambayo kwamba yanapatikana katika ghazwa kama hizo. Toba Mtume sallallahu alayhi wasallama alitoka katika ghazwa 27, mapambano ambayo kwamba yeye mwenyewe Rasulullah alikuwemo ni 27. Kuna zile ambazo kwamba yeye hakuhudhuria, ametuma masahaba zake, zinaitwa saraya. Alohudhuria yeye zinaitwa ghazawat, ambazo kwamba ametuma masahaba zake zinaitwa saraya. Saraya zipo 47, wengine wasema 48. Mtume sallallahu alayhi wasallama amepokea wafdi 40 ndani ya mji wa Madina kutoka katika sehemu mbalimbali na makabila mbalimbali. Kunatumwa jopo linakwenda kukutana naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandikia barua wafalme 14. Haya ni mambo ambayo kwamba kila mmoja atakikana ayajue, na si kwa ujumla, bali moja baada ya moja. Hizo barua 14 walitumiwa wafalme gani? Ni lugha ipi aliitumia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika barua zake? Ni matunda gani yalipatikana kwa kupitia hizo barua? Ni watu gani aliwachagua kwa ajili ya kupeleka barua kama hizo? Mbona aliyempeleka kwa mfalme wa Rome siye huyo huyo aliyemtuma kwa Muqawqis Masri? Yote hii ni ilmu ambayo kwamba umma takikana waijue, lakini umma unadhoofishwa kwa kuwekwa mbali na tarehe yake, kwa sababu kila ukiisoma utamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi.
Utakuwa karibu naye, utajipamba na akhlaki zake, utamfuata. Hilo halitakikani kupatikana mimi ama kwangu mimi na wewe, tunawekwa mbali. Kwa hivyo mwangalia Sayyiduna Ibn Shihab Az-Zuhri, mmoja katika maulama wakubwa wa salaf, anatuambia maneno mazito kama haya: fi ilmi al-maghazi, katika ilmu hii ya maghazi ya kujua vita vya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ilmu dunya wal akhirah, kuna elimu ya dunia na akhira. Bali katika kujua na kutambua fadhila na utukufu wa elimu kama hii, ananukuu vile vile al-Imam al-Khatib al-Baghdadi katika kitabu chake hicho hicho al-Jami', kutoka kwa kitukuu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, Ali Zainul Abidin Ibn al-Husayn anasema, kunna nuallamu al-maghazi was-saraya kama nuallamu as-sura min al-Quran. Asema tulikuwa tukifundishwa sisi mapambano ama vita vya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kama tunavyofundishwa sura katika al-Quran al-Karim. Kunna nuallamu al-maghazi wa as-saraya ama wasariya min saraya an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kama nuallamu as-surata min al-Quran au suratu min al-Quran. Sasa angalia mukarana kati ya kufundishwa maghazi na kufundishwa Qur'ani ili tujue uzito wa ilmu kama hii. Kwa hivyo walikuwa wakifundishwa, asema wakielezwa Ghazwat Badr nini kimetoka ndani yake, Ghazwat Uhud nini kimepatikana ndani yake, wakifundishwa kama wanavyofundishwa Al-Qur'an Al-Karim ama kama wanavyofundishwa sura katika sura za Al-Qur'an Al-Karim. Na Ali Zainul Abidin akisema haya, ina maana alomfundisha ni babake Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Maneno kama haya ameyasema vile vile Ismail ibn Muhammad ibn Saad ibn Abi Waqqas, mjukuu wa sahaba Sayyiduna Saad ibn Abi Waqqas. Ameyapokea vile vile al-Imam al-Khatib al-Baghdadi katika kitabu chake hicho hicho Al-Jami'. Anasema kana abi, alikuwa babangu, babake ambaye kwamba ni Muhammad ibn Saad ibn Abi Waqqas, mtoto wa sahaba. Na Muhammad bila shaka amefundishwa na babake ambaye kwamba ni Sayyiduna Saad ibn Abi Waqqas. Asema kana abi yuallimuna as-sariya min saraya an-nabiy sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu, babangu alikuwa akitufundisha vita katika vita vya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wayaqul, kisha akisema hadhi maathiru abaikum fala tudayi'u dhikraha, ambia hizi ni athari, hizi ni habari za baba zenu, za wazee wenu, musizipoteze utajo wake, mnatakikana muzijue na muzikumbuke. Sasa ikiwa kati ya Ismail na Mtume kuna watu wawili tu ambaye kwamba ni Muhammad na Saad, naomba musizipoteze. Kefu leo ambayo kwamba cheni pengine imekuwa na watu zaidi ya 30, kuna haja zaidi kujua. Hivyo katika matokeo ambayo kwamba yalipatikana katika mwezi wa Safar ni ghazwa ya kwanza kabisa katika ghazawati za Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo kwamba inajulikana kama Ghazwatu Waddan, na wengine wakasema ni Al-Abwa. Wengi wetu tunatambua kuwa vita vya kwanza vya Mtume vilikuwa ni Ghazwat Badr. Wengi wetu tunajua hilo, lakini si hivyo. Kabla Ghazwat Badr kumepatikana vita vinne mpaka vitano. Kabla Ghazwat Badr kumepatikana vingine vinne mpaka vitano.
Ghazwat Badr vilikuwa ndivyo vikubwa katika vya mwanzo mwanzo, lakini sivyo vya mwanzo. Cha kwanza kabisa ama ghazwa ya kwanza kabisa ilikuwa ni Ghazwat Waddan, na wengine katika maulama wakasema ni Ghazwatul Abwa, wengine wakasema ni kitu kimoja, majina tu mawili, lakini Waddan ndio Abwa. Asema mwenye Inaratu Duja fi Maghazi Khairil Wara, awwalu ghazwatin ghazaha al-Mustafa waddanu fal-abwa'u au taradafa. Mapambano kama haya ama ghazwa kama hii ilikuwa katika mwezi wa Safar mwaka wa pili wa Hijra, yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kwa miezi 12. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Makka katika mwezi wa Safar na akaingia Madina katika mwezi wa Rabia. Kwa hivyo kuanzia Rabi kuingia Mtume mpaka mwaka wa pili kufika Safar, miezi 12, ndio mapambano ya kwanza ama ghazwa ya kwanza kupatikana hii ya Waddan. Alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Madina kwenda mantika ya Al-Abwa. Maeneo kama hayo ni maeneo yanapatikana kati ya Makka na Madina, kilomita takriban 200 kutoka Madina, na ndipo sehemu alipozikwa mamake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka, baadhi ya maulama wanasema akatoka na watu 200 katika muhajirina peke yake, hakutoka na ansar. Mtume sallallahu alayhi wasallama, amiri alomwacha Madina alikuwa ni Saad ibn Ubada, aliyebeba bendera katika ghazwa kama hiyo alikuwa ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallama Asadullah Hamza ibn Abdul Muttalib. Lengo la kutoka ulikuwa ni msafara wa biashara wa Makureshi unaotoka pande za Sham, kwa sababu Muhajirin wametolewa katika mji wa Makka na mali yao yote wakapokonywa. Kwa hivyo kisasi, kurudisha haki yao, wakatoka kwa ajili ya msafara huo ambao kwamba ulikuwa unaongozwa na Abu Jahl, Firaunu hadhihi al-umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika mpaka mantika ya Abwa, lakini hakukupatikana vita, hakukupatikana mapambano. Yani si sharti mtume akitoka katika ghazwa kupiganwe, na ndio maana maulama wanatuambia katika ghazwa 27 za mtume kulipiganwa 9 peke yake, yani thuluthi, one third peke yake. 16 hakukupiganwa, kwa sababu lengo sio kupigana, lengo ni kutafuta suluhu na masikizano, lengo ni kujikinga kutokamana na dhulma. Lakini ikiwa haki itapatikana bila ya kumwagika damu, ndilo tunalolitaka. Hiyo ndo asli. Asli ni asilm, asli ni amani. Yale mapambano yanakuwa pale unapokuja kunidhulumu haki yangu, pale unapokuja kunidhalilisha, pale unapokuja kunizuia kufanya ibada, hapo tutapambana. Lakini asli ni asilm. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya mkataba wa sulhi pale na Banu Damra, ambao kwamba ndo kabila linaloishi katika maeneo kama yale. Hakukupatikana mapambano. Kwa hivyo vita vya kwanza ama ghazwa ya kwanza ambayo kwamba ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumesema ni ghazwat al-Abwa ama ghazwat Waddan, moja katika hayo majina mawili. Nini masomo ambayo kwamba tunayapata katika ghazwa kama hii? Na inshallah Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya, tutajitahidi katika kila mwezi ambao kwamba kumepatikana ghazwa ndani yake tu tutakumbushana ili tuikumbuke tarehe yetu na sira yetu. Inakaribia katika miezi 12 ya mwaka, takriban kila mwezi katika hiyo kumepatikana ghazwa ndani yake, isipokuwa mwezi mmoja tu, Jumada al-Akhir ama Rabiu Thani.
Lakini miezi mingine yote kuna tarikhi ya ghazwa ndani yake. Tutakumbushana biidhnillah, Mungu akitupa umri na afya. Katika masomo makubwa ambayo kwamba tunayapata katika ghazwa kama hii ni somo la kuvunja akida ya kijahilia iliyokuwepo kipindi kile cha kuwa mwezi wa Safar ni mwezi wa nuksi. Hii ndio ilikuwa itikadi ya watu wa jahilia. Walikuwa wana tashaum, wana pessimism, tashaum na mwezi wa Safar, wakiitakidi kuwa anayepigana katika mwezi wa Safar atashindwa, na anayeoa, anayefanya harusi katika mwezi wa Safar hapati watoto, na anayesafiri katika mwezi wa Safar hatofaulu katika safari yake, na pengine hata asirudi. Na yule atakayefanya biashara katika mwezi wa Safar atakhasirika tu, hawezi kupata faida katika biashara yake. Hii ndio ilikuwa nadhra tashaumia, mtazamo wa tashaum, fali mbaya iliyokuwepo kwa watu wa jahilia. Na ni moja katika matatizo makubwa ambayo kwamba tunaishi ndani yake katika ulimwengu huu tulioko ndani yake. Kila mmoja amekuwa na mtizamo wa tashaum. Nini tashaum? Tashaum ni kinyume cha tafaul. Kuna tafaul, optimism, na kuna tashaum, pessimism. Tashaum ama tafaul, fali njema wanaita Kiswahili, ni kutazama mambo kwa jicho ambalo kwamba ni zuri, ukayafasiri kwa namna iliyokuwa ni nzuri. Na kinyume chake tashaum ni kuyatazama mambo kwa jicho ambalo kwamba ni baya. Ukawa wewe unaishi kila kilichokuzunguka unakifasiri kwa njia mbaya. Kwa hivyo ikianguka glasi ikavunjika, tayari wewe ushakuwa na tashaum. Ukiamka asubuhi ukamwona kurabu amesimama katika dirisha la nyumba yako, ushakuwa na tashaum. Ukipita ukaona kiatu kimegeuka, ushakuwa na tashaum. Ukitembea njiani ukadungwa na mwiba, ushakuwa na tashaum. Wakasa ala dhalik. Kwa hivyo yakitokea mambo kama haya, glasi imevunjika, la haula wala quwwata illa billah, mimi maisha yangu yashavunjika. Nani alikwambia maisha yavunjika kwa glasi? Ukimwona kurabu, siku yangu ishaharibika. Nani alikwambia kurabu haribu siku? Ukidungwa na mwiba, msiba huo unanijia kunidunga. Nani alikwambia yote hayo? Hii ni falsafa ya kiibilisi ambayo kwamba yataka kuweka watu mbali na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min anatambua kuwa kila kinachotokea katika huu ulimwengu ni qada na qadar kutoka kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imeanguka glasi, qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemwona kurabu, haya ndo qada ya Mwenyezi Mungu imempitisha kusimama hapo, lakini haimaanishi uishi wewe na tashau. Sasa ili kupatikane zaza au tikiswe kidogo katika imani yako, usiwe na imani katika msingi, miongoni mwa misingi ya imani ambayo kwamba ni sita. Moja ni iman kwa qada na qadar, kheri yake na shari yake. Ili utolewe huko, unaletewa hii falsafa ya tasha. Kwa hivyo kila jambo linalokuzunguka leo, tumekuwa tunaishi katika hali hiyo kutokamana na matatizo yanayotukumba, mashakil yaliyotuzunguka, vita vinavyopatikana maeneo mbalimbali katika huu ulimwengu. Mtu anaishi katika maisha ya tashau, yani yeye ame give up, yeye amekata tamaa kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kinapelekea wapi? Kinapelekea mtu kukufuru. Kuna watu wanaingia katika ilhad, wal iyad billah, wanaingia katika ilhad, wanamkana Mwenyezi Mungu, wanakataa kabisa, wasema hakuna Mungu.
Kwa sababu ya tashaum. Kuna na wengine wanafikia kiwango cha kujitia kitanzi, wanakwenda kujiua kama na yale mambo yalivyowazunguka. Dhiki tumeumbiwa sisi, na huu ulimwengu si ulimwengu wa starehe, ni ulimwengu wa mitihani, ni daru ibtila. Na hakuna watu walioonjwa kwa mitihani kama anbiya Allah, manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyiduna Abu Musa ama Abu Sa'id al-Khudri akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nasi ashaddu balaa, ni watu gani ambao kwamba wamepatwa na balaa na mitihani zaidi? Mtume anamwambia al-anbiya, manabii. Manabii ndio waliopatwa na mitihani zaidi, lakini ndio waliokuwa na taalluq na mafungamano na Mwenyezi Mungu zaidi. Na wakatambua kuwa idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akipenda waja huwaonja. Wakajua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweka karibu na yeye. Yani yale mitihani ambayo kwamba ina kuzunguka katika huu ulimwengu, lau ungejua ama lau ungeona upande wa pili ambao kwamba umezibwa, ungeshukuru na ukatamani kubaki hivyo hivyo. Imekuja katika baadhi ya ahadithi kuwa mja akiletwa siku ya Kiyama akaona mizani yake ya mema namna ilivyokuwa imejaa, kutokamana na maradhi alokuwa nayo duniani, anatamani lau angekuwa hakupata afya hata siku moja, angeugua umri wake wote. Namna huambiwi uende ukajiombe maradhi, eh? La. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu afya siku zote katika adhkari zake, na akituhimiza akituambia sallallahu alafia, muombeni Mwenyezi Mungu afya. Usijiombe maradhi ukasema unataka ujira mkubwa. Shetani anaweza kukuchezea kwa kupitia maradhi haya akakutia kwenye kufuru, ukamkosea Mwenyezi Mungu adhabu. Muombe Mwenyezi Mungu afya, lakini ikitokea Mwenyezi Mungu akakukadiria kupatwa na mtihani wa maradhi, ikitokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuonja kwa maradhi yale yoyote yale, basi usiwe na tashaum, usiwe na mtizamo ambao kwamba ni mbaya kwa Mola wako. Kuwa na husnul dhann, kuwa na dhani njema kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ujue aliyokuandalia ni makubwa kwa kupitia mtihani kama huu. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akavunja i'tiqadi kama hii, akaivunja kwa maneno, akawaambia la safar, hakuna kitu chaitwa safar. Sio anakataa kuwepo mwezi wa safar, hakuna hiyo itikadi mlokuwa nayo ya kuwa safar ni mwezi wa nuksi, mpaka kufikia kusema yaumu nahsin mustamir, ile iliyotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, siku ambayo kwamba ni ya nuksi ya kuendelea. Wakawa wanaitakidi siku ya Jumatano ya mwisho katika mwezi wa Safar ndo siku ya nuksi ya kuendelea. Wakawa wanajifungia, hawatoki majumbani, wakwambia tukitoka mwaka wetu mzima utavurugika. Salafu wakasema vunjeni hizo Jumatano ya mwisho, toka watoe na familia yako, nendeni mkatembea, so ili kuvunja itikadi kama hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaivunja kwa nini? Kwa kupitia maneno. Akasema la safar, hakuna safar. Yani hakuna hiyo itikadi mlokuwa nayo. Safar ni mwezi kama miezi mingine, ni masiku kama masiku mengine ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toeni itikadi hiyo katika safar. Akaivunja vile vile na vitendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, si wale Makureshi watu wa jahilia wamesema ukioa hutopata kizazi, hutozaa. Mtume akamuoa mke wake wa kwanza Sayyida Khadija, mama waumini, katika mwezi wa Safar, na hakuna mke aliyemzalia kama Sayyidatuna Khadija, bali akamwozesha na binti yake Fatima katika mwezi wa Safar. Anavunja zile itikadi za kijahilia. Ikiwa mwasema mtu akisafiri katika mwezi wa Safar, safari yake haitafaulu na pengine hatofika anapokwenda ama hatorudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza safari yake ya hijra katika mwezi wa Safar, na hakuna safari iliyofaulu katika huu ulimwengu kama safari ya hijra ikafaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallama, vita vya kwanza ambavyo kwamba alitoka, ghazwa ya kwanza kabisa ni hii ya Waddan ambayo kwamba tumeitaja, Ilikuwa katika tarehe 12 ya mwezi wa Safar mwaka wa pili wa Hijiria. Vita vya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka katika mapambano kama yale, anajua kuwa hakuna i'tikadi ya kuwa Safar ukipigana utashindwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunja itikadi kama hii kwa kupitia maneno yake na kwa kupitia vitendo vyake. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni sayyidul mutafailina, bwana wa wenye fali njema. Alikuwa ni optimistic Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwangalie alipokwenda kufanya mkataba wa sulhul Hudaybiyah, alipoona ama alipomuona aliyetumwa kutoka upande wa Makureshi ni Suhail ibn Amr, alimgeukia Sayyiduna Abu Bakar akamwambia, jaa Suhail sahalaha Allah. Angalia aliyekuja nani? Ni Suhail. Suhail kutokamana na nini? Wepesi. Amwambia Mwenyezi Mungu ashatia wepesi katika jambo letu hili. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na akimwona mtu ambaye kwamba ana jina la kimaajabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimgeuza jina lake. Imekuja katika Bukhari, babu yake Sayyiduna Sa'id ibn al-Musayyib akiitwa Hazan, amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia unaitwa nani? Naitwa Hazan. Amwambia wewe si Hazan, wewe ni Sahal. Hazan ni ugumu, uzito. Amwambia wewe ni Sahal, wewe ni wepesi. Yule bwana amwambia ma kuntu li ughayyira isman sammanihi abi, mimi siwezi kubadilisha jina nimeitwa na babangu. Ah, wapewa jina na Mtume, wasema hutaki. Kila mmoja atamani lau kama atapewa jina na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakataa kulibadilisha. Said ibn al-Musayyib anasema kama ilivyokuwa katika Bukhari, asema fama zalat alhuzuna, ule ugumu ule uzito ulibakia katika familia mpaka sisi wajukuu tuuona. Haukuisha hata kwake, ulibakia ukaendelea namna hiyo. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni sayyidul mutafailina. Usikubali ndugu yangu mtihani au mitihani inayokuzunguka katika huu ulimwengu au tatizo la kupita njia likakufunga wewe ukaishi katika dhiki na auham na ukainua mikono ukawa ume give up. Usikubali kabisa. Naam, mitihani inakuwepo na unaweza kupatwa na tashaum kiasi fulani, lakini ni jambo la kupita njia. Isiwe wewe maisha yako yote kila unachokiona wewe ukishakifasiri kwa ubaya. Mmoja aliletewa ama alinunuliwa mfanyakazi mtumwa, akaletewa ili apate kumsaidia. Alipofikishwa kwake alimuuliza, masmuk, waitwa nani wewe? Akamwambia Iqbal, naitwa Iqbal. Akamwambia ab'iduhu anni, hebu mwekeni mbali na mimi. Iqbali na tatizo gani? Asema fa inna qalbahu la baqa, kinyume cha Iqbali ni kwa hakuna kubaki, huyu atanimaliza mimi, sitakuwa na kubakia. Mwangalie namna anavyojitesa eh? Iqbal ameisoma kinyume haswa. Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kufungamana naye, kumuona yeye katika kila jambo, atuepushe na fikra kama hizi za tashaum katika maisha yetu. Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin.